A historic event. Let's move on. Hundreds of Isiolo youths who are currently engaged in the government-funded Kazi Mtaani program yesterday staged protests over non-payment of their wages as well as lack of protective gear such as gloves and gumboots. The irate youths who absconded duty yesterday decried the manner in which their wages were being disbursed, with some youths who participated in the first phase of the program a month ago yet to receive any payment, while those who participated in the second phase received their dues and beats. This is opposed to the full amount of 5,005 shillings at the end of every 11 working days.
Hiyo pesa tujaona. Kuna sisi wenye tumefanya first tujapata hiyo pesa, wale wamefanya pili wamepewa, wanatumia 2,200, wengine 4,000, wengine 5,000. Hatuelewi hata hii kazi inaendaje. Tulikuja juzi hapa tukaambiwa majina yenu na ID yenu yuko sawa kwa kompyuta, tukarekebisha, tukaambiwa sawa tutawekewa pesa. Mpaka leo hii ndio wiki ya mwisho sasa tunafanya kazi, hatujapata pesa.
Serikali naona ijipeleki mzuri kabisa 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 kabisa, kwa sababu sisi tunaumia, tunaumia, vijana tunaumia sana, na tunataka kuuliza president, mbona alilaunch hii kazi ya mtaani akiwa anajua itakuja kuleta tashwishi baadaye kama ile ya NYS? Na tukiangalia kwa face ile wakati wa wenye walianza wa kwanza na huu wa pili, wale wa kwanza kuna wale walipata na kuna wale hawajapata hadi wa leo.
Tumefanya kazi, mimi personally nilifanya kazi siku 11 phase ya kwanza. Hiyo phase ya kwanza vile tulimaliza kazi 11 days, hakuna hata siku moja tulichelewa kazi, kutoka saa 2 mpaka saa 10 ya jioni. Sasa time ya kulipwa.